Mchakato mzima wa majadiliano ya kuhusiana na makosa au plea bargaining yanapaswa kuwa yamezungukwa na mazingira ya hiari, yaani mtu kuamua kwamba sasa nimefika hatua mimi nakuwa na uhuru fulani au nina hiari mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yoyote kwamba nakiri makosa mawili matatu kwamba nimeyafanya. Tunachokiona hapa ni kwamba mazingira yaliyomo kwamba mtu amekamatwa, uchunguzi bado unaendelea, uchunguzi haujakamilika, mtu ameshawekwa ndani mwaka mmoja wa tatu mpaka miaka 4. Na mnafahamu mazingira yalivyo kwenye magereza yetu, ni mazingira ambayo ni ya kuumiza, ni mazingira ambayo yanafanya mtu akipata mazingira yoyote yale ambayo yanaweza kumtoa atajitahidi atumie fursa hiyo kwa ajili ya kutoa mle ndani. Na ukija mahakamani ili mtu aweze ile tunaweza tukasema kuungama kwake ili kuweze kuonekana kwamba kuna uhalali kisheria, ni lazima usiwe umepatikana katika mazingira ya shurutishi. Yaani isiwe imepatikana tunaweza tukasema equivocal, yaani isiwe imesababishwa na shuruti mbalimbali au mazingira fulani ya kulazimisha kwamba lazima mtu akiri kosa lake. Sasa mimi naona mazingira hayo ya kukaa ndani miaka miwili mitatu ni mazingira ambayo tunayafahamu kule magerezani jinsi yalivyo. Tayari ni mazingira ambayo yanaweza kumshurutisha mtuhumiwa kutaka kukiri kosa kwa sababu tu anataka amtoke mle ndani na si kwa sababu ameona kwamba ni vyema kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba ili sheria ifanye kazi vizuri, ni vyema sasa watuhumiwa wote wakawa wa kwanza wasikamatwe bila uchunguzi angalau asilimia fulani kukamilika, na wawe wanafanya haya mambo yanafanyika wakiwa nje. Nchi zetu zingine zimeendelea, tumeona Afrika Kusini, tumeona Kenya, Uganda, hao watu wako nje wanapewa dhamana. Kwa hiyo at least mtu anapokuwa kama mtu yuko nyumbani kwake anapoamua kuja kukiri, yaani maana yake huyo atakuwa amekiri kosa lake pasipokuwa na shaka. Lakini pia ni kwa mujibu wa mahakama pia, pamoja na kwamba mtu anakiri kosa, kuhakikisha kwamba upande wa mashtaka utajiridhisha pasipo shaka kwamba huyu mtu kafanya kweli hili kosa. Sasa ndio utakuja kwamba kuona mazingira tulionayo sasa hivi yanaacha maswali mengi kuhusiana na hiari ya mtuhumiwa kukiri baadhi ya makosa yake. Wengi wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu wanataka kutoka nje. Kuna pressure nyingi sana kutoka kwa wazazi, kwa familia na nini, kwamba ndugu yetu amekaa ndani, tuchange tu kwa vyote vile mtu akiri tu ili atoke nje. Sasa hayo mazingira nadhani mahakama zetu zinapaswa kabla ya kufanyia kazi hiyo mkataba wa makubaliano, hiyo plea agreement, wajiridhishe kwamba hiyo agreement au makubaliano hayo yamepatikana bila kuwa na mazingira ambayo ni shurutushi zaidi.